Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Nataka uinue sauti yako, mwambie tu Bwana, mimi ninakuabudu asubuhi ya leo. Sijapata kama wewe Bwana, sijapata rafiki kama Yesu, sijapata anayenipenda kama Yesu, sijapata anayetujali kama Yesu. Huyu Yesu ni rafiki wa karibu, huyu Yesu ni kimbilio wakati wa shida, huyu Yesu ni tegemeo wakati unapokosa egemeo na tegemeo. Yesu ni tegemeo letu, Yesu ni kimbilio letu. Nataka tuinue sauti yako, mwambie Bwana, sijapata rafiki kama wewe. Mwambie tu Yesu, sijapata rafiki kama wewe. Marafiki wengine wanabadilika, wengine wanakuwa waongo, wengine wanakuwa wa kusema na kutokutenda, lakini Yesu akishasema anatenda. Mwambie tu Yesu, ninakuabudu asubuhi ya leo. Mwambie tu Yesu, ninakuabudu. Mwambie tu Yesu, nakushukuru rafiki wa kweli. We worship you, Jesus. We exalt your holy name, Lord. We worship you, Jesus. We give you the praise and the honor, Lord. We come to exalt you, Lord. We come to lift up your name above every other name. Because at the mention of that name, every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. And we have gathered here, Jehovah God, because we realize, Lord, nothing can separate us from your love, Lord. Neither death, neither height, Lord, neither friends, Lord. We bless you, Jehovah God, this morning. As we worship you, Jesus, we exalt you, Jesus. We love you, Lord Jesus, and we give you praise. Baba, tunasema ni asante. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua. Tunakupa sifa zote na heshima na taadhima ni zako. Tunasema pokea sifa zote ni zako. Tunasema uinuliwe Bwana wa majeshi. Tunasema uabudiwe asubuhi ya leo. Wewe unayefanya mambo ya ajabu, tunasema pokea sifa zote ni zako. Bwana, tunapokusifu tunaomba sifa hizi zote ukazipokee, maana ni zako. Tunakuinua na tunakupenda, na ni katika jina la Yesu tumeabudu na kusifu. Mwambie Bwana amen, na upige shangwe na vigelegele.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tunataka tumsifu Bwana asubuhi ya leo tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu ili tukapate kupokea neno la asubuhi ya leo. Naomba tuweke mikono yetu pamoja tumsifu Bwana kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri jameni. Piga tu. Ongeza na shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pigie Yesu makofi jameni. Ongeza na shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua Yesu juu. Inua Yesu juu. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu tena. Piga makofi kwa
Glory to Jesus. Just want us to worship with one song. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote. Hakuna Mungu kama wewe. Twende pamoja. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, Wewe ni You are in our very midst today. We thank you because you are God and you alone deserves worship, deserves praises, deserves honor. As we go to share the bread of life this morning, I ask you to bless every believer, every hearer of this word, as faith comes by hearing and hearing by the word of God. May the blessings which make rich and add no sorrow divert every sorrow of the enemy and bless your people. In Jesus' name we pray. Amen. Piga Yesu makofi. Choir, you may be seated. May God bless you. Hallelujah. Are you blessed this morning? Are you happy in the presence of God? Amen. Can you wave to me in the air like this? Hallelujah. Amen. I would like Pastor Zippy to have a microphone, translate from your position. I want to talk about a topic that is rare. I know many people don't like sharing about it. And I want to talk about giving this morning. I want to talk about giving. Giving. Hallelujah. So open your Bible in the book of Corinthians with me. We are going to open many parts of the Bible. I want to make a good clarification about this topic. It is a controversy in the world, not only in Kenya. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor you cannot outgive God. God gave his only son. Hallelujah. God gave his only son. The basis of our giving is that God gave. God gave. He's the one who first gave. Hallelujah. So, as the Bible says, we should be imitators of Christ.
Kama vile Biblia inavyosema, tunastahili kumuiga Kristo.
We should also imitate God.
Tunastahili kumuiga pia Mungu.
Because God gave.
Kwa sababu Mungu alitoa.
He shows us the very first example by giving his only son.
Akatoa mfano wa kwanza kwa kumtoa mwanawe wa pekee.
So Romans chapter 5 verse number 8, the Bible says that God commended his love towards us,
Warumi 5:8 Biblia inasema Mungu alionyesha upendo wake kwetu.
in that while we were yet sinners, Christ died for us.
Wakati tulipokuwa sisi ni wenye dhambi, Kristo akafa kwa ajili yetu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He commended his love towards us. So he allowed Jesus to come and die,
Alionyesha upendo wetu. Alionyesha upendo wake kwetu akiwa mwanawe wa pekee Yesu.
being his only son. So the first giver is God.
Kwa hivyo mtoaji wa kwanza ni Yesu.
When God created Adam and Eve and placed them at the garden,
Lakini Mungu akaumba Adamu na Hawa na akawaweka kwenye shamba,
he gave them everything to take charge.
akawapa kila kitu chote.
Hallelujah. They were taught to take charge.
Wakaambiwa watawale,
They were taught to have full authority and control.
wakaambiwa wawe na mamlaka yote na kutawala wote.
They began to command every creature
Wakaanza kuamrisha kila kiumbe
under their power and under their authority.
chini ya nguvu zao na uweza wao.
Imagine God giving you a whole estate of the Garden of Eden to be in charge and in control.
Hebu fikiria Mungu akikupatia kutawala himaya nzima chini yako.
What a wonderful God we serve. Can we give him a hand clap in the name of Jesus?
Hebu tumpe Bwana sifa ya makofi.
He taught man, occupy,
Akamwambia mwanadamu, tawala, chukua usukani, chukua mamlaka.
take control, take authority. He gave them power to name every creature.
Akawapa mamlaka ya kukiita kila kiumbe jina kwa jina lake.
So all that God created, he gave to Adam and Eve to be in control.
Kwa hivyo chote alichoumba Mungu akakipatia Adamu na Hawa.
Tell your neighbor you are the Adam and Eve of today.
Mwambie jirani yako wewe ndiye Adamu na Hawa wa leo.
That's why you see man exploring the world, digging the earth, and God has not complained yet.
Ndio maana unaona mwanadamu anachimba madini, anatafuta vitu tofauti tofauti.
The things that we have done to this earth are so much They are so much that if God was supposed to complain about the activity that we are doing in this planet, He would have taken the earth from us.
Vitu ambavyo tumevifanya hapa duniani ni vingi sana kiasi kwamba kama Mungu angekuwa wa kulalamika angelalamika na angetutwaa.
Mountains have been flattened.
Milima imeyeyushwa,
Rivers have been diverted.
mito ikabadilishwa mikondo yake,
Lakes have been consumed.
na maziwa yakamalizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
There are so many things humanity has done
Kuna vitu vingi mwanadamu amevifanya
contrary to the nature and the activities of nature.
ambavyo haviendi sawa na vile Mungu alivyopenda.
Hallelujah. But God still says, I have given you dominion.
Haleluya.
I have given you power to reign in the earth.
Lakini Mungu bado anasema nimekupa mamlaka ya kutawala dunia.
He only wants you to take care of the environment of the animals and all the things that He has set before you.
Anataka uchukue usukani, utawale na maeneo uliopo.
The basis of our giving is that God gave us
Yaani mwanzo wa kutoa kwetu ni kwamba Mungu alitoa, yaani kile kilichokuwa kizuri zaidi.
the very best. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
He started by giving Adam and Eve everything
Alianza kwa kumpatia Adamu na Hawa kila kitu atawale.
to reign. Hallelujah.
Haleluya.
Ask your neighbor, are you reigning?
Uliza jirani, unatawala?
Are you reigning? Where God has blessed you, are you reigning? Ask them, are you a good steward? Because God wants whatever He has put before us, He wants us to take care.
Na Mungu anataka chote alichoweka chini ya mamlaka yetu tukilinde.
He wants us to make good use of whatever He has put under us.
Anataka tukitumie kwa vizuri.
Let's talk about nature.
Hebu tuongee hali ya maisha ya kila siku, mazingira, miti, vitu kama hivyo.
Let's talk about the trees. Let's talk about the rivers.
Hebu tuzungumzie kuhusu mito.
Let's talk about conserving the soil.
Hebu tuongee kuhusu kulinda mchanga.
Let's talk about the sand.
Tuongee kuhusu changarawe.
Let's talk about the mountains and the hills and the valleys.
Tuongee kuhusu milima na vilima.
Talk about the cattle, the sheep, the dogs, the cats, and everything that has been subjected to you.
Tuongee kuhusu mabonde, mbwa, ng'ombe, mbuzi, kondoo na vitu vyote ambavyo vimewekwa chini ya mamlaka yako.
Let's go to the wildlife and look at the lions and the buffaloes and all the kinds of game animals.
Hebu tuangalie kuhusu nyati na wanyama wa porini wote ambao unawajua
You know the elephant.
na ndovu.
You know there is a hunt for the white rhino.
Unajua kuna watu wanawawinda nyati wale ambao
Others are hunting for the elephants. Others are hunting for the elephants.
kuna wengine wanatafuta ndovu.
Humanity has been given so much power that they can subdue any animal.
Yaani mwanadamu amepewa mamlaka kwamba wanaweza wakatawala wanyama wote.
The lion is nothing before you.
Yaani simba si chochote mbele zako.
With one shot of a bullet, you take down a whole lion and you carry it home.
Ukipiga risasi tu moja, risasi moja inaweza kumuua simba.
So there is no animal in the jungle that can overcome humanity.
Kwa hivyo hakuna mnyama wa porini ambaye anaweza akashinda mwanadamu.
An elephant needs just one injection and it will fall down.
Simba anahitaji apigwe tu risasi moja na anaanguka chini.
Elephant. Elephant needs one injection.
Ndovu anahitaji adungwe sindano moja tu na anguke chini.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And the Bible says, during the last day, knowledge will increase.
Na Biblia inasema kwamba katika siku za mwisho hekima itaongezeka.
That prophecy didn't have to come
Huo unabii haukustahili kuja
until man sinned.
mpaka pale mwanadamu alipotenda dhambi.
God took away all spiritual authority was robbed from man.
Mwanadamu akachukua mamlaka yote akamnyang'anya mwanadamu. Mungu akamnyang'anya mwanadamu mamlaka yote.
The authority was deprived from men by the devil.
Mamlaka yakanyang'anywa wanadamu na Mungu.
What was happening spiritually required now physical knowledge and understanding.
Kwa sababu ya kuanguka chini ya uongo wa shetani, shetani akawanyang'anya utawala huo, na kile ambacho kilihitaji
Man
Kawaida sasa kinahitaji nguvu za mwili na nyama.
Kile kilistahili kutumia roho wa Mungu.
Kile kilistahili kutumia roho wa Mungu kinahitaji sasa akili na nguvu ya nyama na damu.
That's why we have schools where people go to study about animals.
Ndio maana tukawekewa mashule ya kujifunza kuhusu wanyama.
We have schools where people go to study about how to mine gold and everything that you see, the precious elements in the world, in the earth.
Tukaanza kwenda shuleni kujifunza jinsi ya kutoa madini kwenye michanga.
Nobody took Adam and Eve to the school of understanding a snake or a serpent.
Hakuna mtu ambaye aliwabeba Adamu na Hawa kuwapeleka wakajifunze kuhusu nyoka na kuishi na nyoka.
But God had given them spiritual power and authority to understand every creature and to take charge.
Lakini Mungu aliwapa mamlaka ya kuelewa hao wanyama.
Now, because they fell, we must find out. We must make the effort to find out. And that's why a prophecy came later that the knowledge will increase in the earth.
Ndio maana sasa ni lazima tutafute wenyewe, na ndio maana kukaja unabii unaosema hekima itaongezeka.
What we were supposed to find out easily, we must find out over the centuries.
Kile ambacho tulistahili kujifunza kiroho lazima tukitafute kwa hekima ya kibinadamu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The enemy, the devil, everything is simplified for the enemy.
Adui shetani, kila kitu chote kimefanywa na urahisi
Because they are called angelic beings.
kwa sababu ni viumbe vya kimalaika.
They only fell.
Walianguka tu.
They have one privilege.
Wana faida moja, wanajua kile haukijui.
They know what you don't know. Before it happens, they have knowledge. They have a clue.
Kabla hakijatokea wao wana hekima.
Why?
Mbona?
Angels behave the same way.
Malaika wana tabia sawa hata leo.
Even today, the devil is a fallen angel called Lucifer. He still behaves like the other angels.
Shetani ni pepo aliyeanguka, lakini ana tabia kama za malaika wengine.
The Bible says he likes to present himself before God with the other sons of God.
Anaenda kujionyesha mbele za Mungu pamoja na wana wengine wa Mungu.
And God does not deny him the opportunity to go.
Na Mungu hamkatazi hiyo fursa ya kujionyesha.
He was there.
Alikuwepo pale.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But now he has a privilege that right now you don't have. You cannot move before God and stand there and tell him, your servant Job.
Lakini sasa ana faida moja ambayo hauwezi ukawa nayo, ambayo hauna.
Hauna sasa. God said, your servant Job, give me permission to deal with him.
Akaenda mbele za Mungu akamwambia, nipe fursa moja tu nionane na Ayubu.
Now, that knowledge we had in the beginning through Adam and Eve.
Yaani hekima na ufahamu huo tulikuwa nao kupitia kwa Adamu na Hawa mwanzoni.
We had direct conversation with God, but the devil has it until today.
Lakini tulikuwa tuna uwezo wa kuongea na Mungu moja kwa moja, lakini sasa ni shetani aliye.
Why? He took it from the beginning.
Kwa nini? Kwa sababu ilichukuliwa kutoka mwanzo.
He stole it. That's what the Bible says. The thief comes not but to kill, to steal, and to destroy. He stole what rightfully belonged to us.
Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba shetani haji ila kuiba, kuua na kuharibu.
We were supposed to be talking to God like we are doing today, me and you.
Tulistahili kuongea na Mungu vile tunavyoongea moja kwa moja na wewe.
But the moment the man fell,
Lakini pale ambapo mwanadamu alianguka,
he ran away from the presence of God.
akakimbia kwa uwepo wa Mungu.
And God asked him, where are you, Adam?
Na Mungu akamuuliza, uko wapi Adamu?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana.
That is how everything that we had, the access to everything without struggle, the struggle began at the garden.
Na ndio maana hapo vitu ambavyo tulikuwa tunavipata kwa urahisi sasa vikawa ni kwa kung'ang'ana.
To cut the story short, what the enemy stole from us,
Kwa kumaliza hadithi hii, kile ambacho adui alichoiba kwetu,
God had to find a way to restore.
Mungu alibidi anatafute nafasi akirejesha.
He required a sacrifice.
Alihitaji dhabihu.
God sacrificed an animal to cover them with sheepskins.
Mungu akatoa dhabihu kwa ajili ya kuwafunika Adamu na Hawa.
The Bible says he slay a sheep, an animal, and took the hides, the skin hides, and covered them.
Na Biblia inasema akamuua mnyama, akachukua ngozi akawafunika.
He did not take leaves like they did.
Hakuchukua matawi kama vile walivyofanya.
He had to sacrifice.
Lazima alibidi atoe dhabihu.
It is a symbol of what he did afterwards
Hiyo ni ishara ya kile alichokifanya baadaye kwa ajili yetu.
for us. John 3:16.
Yohana 3:16.
Because I'm talking about giving.
Kwa sababu nazungumzia kuhusu kutoa.
After trying the sheep, the sheep was not a ready enough sacrifice for the world.
Baada ya kumtoa yule mnyama aliyemuua akaona hatoshi,
It wasn't enough.
haikutosha,
He had to put a perfect plan of redemption.
akaweka mpango uliothabiti wa kumwokoa mwanadamu.
One sheep was not enough.
Kondoo mmoja hangetosha,
But Jesus Christ was enough.
lakini Yesu akatosha,
He made a perfect sacrifice.
akafanya toleo inayotosha,
A human sacrifice.
yaani toleo ya kibinadamu.
Hallelujah.
Haleluya!
For God so loved the world
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave his only Son.
akamtoa mwanawe wa pekee.
So the first example of giving is God.
Kwa hivyo mfano wa kwanza ni Mungu.
He gave a perfect sacrifice of his only Son,
Mfano wa kwanza wa utoaji ni wa Mungu alivyotoa mwanawe wa pekee
so that the perishing of man will not continue.
ili mwanadamu asiendelee kuangamia.
Anyone who chooses Jesus
Anayemchagua Yesu hataangamia, atakuwa na uzima wa milele.
will not perish. They will have eternal life. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now all humanity,
Kwa hivyo sasa wanadamu wote,
in order for them to go back to the perfect plan of God,
ili kwamba warudi katika mpango mahususi wa Mungu, lazima
they must align themselves with the plan of God
wajiweke vizuri na mpango wa Mungu kwa kumruhusu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi,
by allowing Jesus to become their Lord and their Savior, by accepting the perfect gift.
kwa kukubali zawadi ya Mungu iliyotosheleka.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It is during this eve, according to the historians,
Ni wakati huu kulingana na wanahistoria
during this time when Jesus was born,
na ni kulingana na msimu huu kwamba Yesu akazaliwa.
it's the perfect gift, it's the perfect blessing to this generation.
Ni baraka iliyotosheleza.
Hallelujah.
Amen.
So God gave Jesus
Kwa hivyo Mungu akamtoa Yesu kwa ajili yetu.
for us. Tell your neighbor, God contributed Jesus for us.
Yaani mwambie jirani yako, Mungu akamtoa Yesu kwa ajili yetu.
Amen. The same way you usually make a decision. You see, if you are doing a good giving, you don't just give, you have to decide and do your budget well.
Ni kama vile unavyofanya kila wakati unapokuja kutoa. Kama unataka kutoa matoleo mazuri, lazima ufanye mpango wa mapema.
You have to make a prior plan.
Unafanya mpango wa mapema
Because you are giving to a God who created you,
kwa sababu unamtolea Mungu aliyekuumba,
who showed you a good example and gave the very best.
aliyetoa mfano mwema na akatoa kile kizuri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
This morning I'm talking about giving.
Na leo nazungumza kuhusu kutoa.
Giving is a divine commandment.
Yaani kutoa ni sheria ya kiutauwa.
Tell your neighbor, I'm not talking in relation to Old Testament.
Asizungumzi kulingana na Agano la Kale.
I'm talking according to the Word of God.
Nazungumza kulingana na neno.
Giving is a divine command.
Yaani kutoa ni mpango, ni amri ya kiutauwa.
Because God gave.
Kwa sababu Mungu alitoa.
Paul said, be imitators of me as I imitate Christ.
Na Paulo anasema niigeni mimi ninavyomuiga Kristo.
Christ gave.
Kristo alitoa.
Remember, he fed thousands of people.
Kumbuka kwamba aliwalisha maelfu.
Hallelujah.
Amen.
God gave.
Mungu alitoa.
Remember, he gave Adam and Eve the Garden of Eden to take rain.
Alitoa Adamu na Hawa akawatolea watawale.
And he gave us the entire universe, the world.
Na akatupa ulimwengu mzima sisi.
That's why men today can walk into the moon freely. They don't pay charges for entry.
Ndio maana wakati hata unataka kwenda kwenye mwezi unaweza ukaenda.
Amen. You only have to do your budget.
Hakuna gharama unayolipa, ni pesa zako tu utafuta.
Right now we have a direct flight to the moon.
Na saa hizi kuna ndege inaabiri ama chombo kinachoabiri kwenda kwenye balamwezi.
I'm talking about the truth.
Naongea ukweli.
We have a space aircraft
Kuna ndege ambayo ni ya kwenda kule mwezi
that can travel to the moon today.
ambayo inaweza ikaenda kule kwenye balamwezi.
And in fact, they might be landing right now as we are talking.
Na inaweza kuwa sasa inatua sasa.
You go for 2 hours tour and then you go back to your country.
Unaenda masaa mawili unajiangalilia alafu unarudi.
Because God gave.
Kwa sababu Mungu alitoa.
God gave us the opportunity to continue going around the world, enjoying the nature that He created.
Mungu akatupatia fursa ya kuendelea kutawala ulimwenguni.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
So giving is a divine commandment. When you look at the Bible in the book of Malachi chapter 3 verse 8 to 10, I just want to read it for you because I'm just trying to highlight some few things.
Kuna vitu vichache najaribu kuvipiga mstari.
Verse 8 to 10, the Bible says, should people cheat God? You have cheated me, but you ask, what do you mean?
Malaki 3:10 yasema,
When did we ever cheat you? You have cheated me of the tithes and the offerings due to me. Then the Bible says, verse 9 and 10, you are under curse, for your whole nation has been cheating me. Bring all tithes to the storehouse, so that there should be enough food in my temple. If you do, says the Lord of heaven's armies, I will open the windows of heaven for you. I will pour out a blessing so great you won't have enough room to take it. Can you look for the battery? I repeat verse number 10. Bring all tithes to the storehouse, so there will be enough food in my temple. If you do, says the Lord of heaven's armies, I will open the windows of heaven for you. I will pour out a blessing so great you won't have enough room to take it in.
Amen.
Try it. Put me to the test. Can we have it Swahili?
nasoma katika Malaki 3 mstari ni wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Praise the name of Jesus. Tell your neighbor, we have been engrafted to Christ. We were not Israel. Amen. I've seen.
Hatukuwa Israeli, tumeunganishwa na Kristo kwa Mungu.
We have been engrafted through Christ.
Tumeunganishwa kupitia kwa Kristo kwa Mungu.
Amen.
Amen.
We were not sons.
Hatukuwa wana
Neither did we qualify.
wala hatukuhitimu.
We were counted like dogs.
Tulihesabiwa kama mbwa.
Remember the woman who was not a Jew, but wanted her son healed.
Kumbuka
And when she went to Jesus, what happened?
yule mwanamke ambaye hakuwa Myunani, Myahudi.
Food was not supposed to be for the dogs.
Na wakati alipoenda kwa Yesu akitaka mwanaye aponye,
Dogs means the Gentiles and anyone who is not a Jew.
mbwa ina maana kwamba yeyote ambaye si Myahudi.
Amen. But Jesus was shocked by the answer of this woman.
Lakini Yesu alitishwa sana na majibu ya mwanamke huyu.
Told Jesus, even the dogs are allowed to eat the crumbs under the table.
Akamwambia, hata mbwa wanaruhusiwa kula makapi ama masazo Ya chakula kilichoanguka chini.
This is the great faith that we need.
Na hii ndio imani tunastahili kuwa nayo,
And that is what Jesus came to do.
na hicho ndicho Yesu alikuja kufanya,
To reconcile us back to God.
kuturudisha, kutupatanisha na Mungu,
To make us who did not deserve it to deserve it.
kutufanya sisi ambao hatukustahili tustahili.
To engraft us. How many have done grafting? How many have ever joined? You see, I know you have seen the mango tree or the lemon tree or the orange tree.
Najua umeshaona mti huo,
You can change it to become what you want.
unaweza ukaubadilisha uwe kile unachotaka.
If you need the kind of mango that you want, you can go and take a branch from another mango. You cut the branches off this one. Then you engraft. You put another piece from the other one.
Ukitaka mwembe wako ubadilike, unaweza ukaenda ukakata kijiti kidogo kwa mwembe mwingine ambao unaupenda, ukaweka kwa mwembe wako na utaleta matunda yale yale nzuri zaidi.
The cells from the other plant will transform the cells in this other tree that has been existing.
Hizo chembe chembe za uhai ndani ya mwembe ule zitabadilisha mwembe huu na chembe chembe zake zifanane na ule.
The reason you are hearing about the issue of DNA, that we carry the DNA of Christ, is because of the engrafting that was done to us.
Hii jambo ambayo unaisikia ya DNA ama hiyo chembe chembe ambazo zinaunganisha mwili wa binadamu ni kwamba sisi tunambeba ama tunabeba chembe chembe za Kristo.
He has engrafted us to God, to Himself.
Sisi tumeunganishwa kupitia kwa Mungu.
Now, whatever Israel does, we can do.
Kile ambacho Israeli wanafanya tunaweza tukakifanya.
Whatever blessing they qualify to receive. The Bible says, through your seed, I will bless all the nations of the earth. Which seed? The seed is now Jesus Christ.
Hizi baraka ambazo tunazoambiwa, ambazo zinasema kwamba kupitia kwa mbegu yako nitakubariki.
Amen.
Amen.
Now, Abraham was given that promise in the Bible in Genesis.
Abrahamu alipewa hiyo ahadi katika Mwanzo.
Abraham, Isaac, and Jacob. Jacob is Israel.
Abrahamu, Isaka na Yakobo.
That is where we get Jesus.
Hapo ndipo tunapopata Yesu.
Jesus is the seed through whom we are blessed. The nations of the world are blessed.
Na kupitia yeye ndipo mataifa mbalimbali yanabarikiwa.
Through him, anyone who did not deserve to be called a child of God, the Bible says, as many as received him, to them he gave the power to become children of God.
Na kupitia kwake wale wote wanaopokea wanafanywa kuwa wana.
There are many who did not deserve it.
Kuna watu hawakustahili.
We did not deserve it. The Ishmaelites.
Hatukustahili sisi Waishmaeli,
No. The son of Hagar, he is called the son of the bondwoman.
wana wa Hagai, wana wa Hagai hawakustahili. Wana wa
She gave birth to a son called Ishmael.
alimzaa mwana aliyeitwa Ishmaeli.
When Isaac was born, she was 13 years old. He was 13 years old.
Wakati Isaka anapozaliwa, Ishmaeli alikuwa miaka 13.
God did not allow Ishmael to become the child of promise.
Yeye hakumruhusu afanyike mwana wa ahadi.
And even today, when you go to the Arab world, they are still contending about the same thing. But the Bible has written it so clearly that you cannot dispute it.
Lakini unapoenda kule kwenye Waarabu unapata kwamba bado wako na huo wanakuwa na vita kidogo kuhusu ni nani.
But it's so clearly written down
Lakini imeandikwa kwamba yeye Isaka ndiye mwana wa ahadi.
that is the child of promise.
Kwamba Isaka ndiye mwana wa ahadi.
Through Isaac, we have Jesus.
Kupitia Isaka tumepata Yesu.
Hallelujah.
Amen.
And so all the blessings that we are receiving because of the only begotten Son of God, we receive these blessings to qualify us to be called children of God.
Kwa kupitia mwana wake Yesu Kristo sisi tunahitimu kufanyika wana wa Mungu.
So what the Israelites do, we can do.
Kile ambacho Israeli wanafanya tunaweza tukafanya.
What they practice, we can practice.
Kile wanachokifanya kila wakati tunaweza tukafanya.
When they enter the temple, we can enter the temple.
Wakati wanapoingia hekaluni tunaweza tukaingia hekaluni.
When they enter the Holy of Holies, we qualify to enter into the Holy of Holies.
Wakati wanapoingia kwenye mahali patakatifu pa watakatifu, tunaweza tukaingia.
The Gentiles were not allowed to enter there.
Wale Wayunani ama watu wasio wa mataifa hawakuruhusiwa kuingia pale patakatifu.
But the Bible says, through his death, through his body,
Lakini kupitia kwa mwili wake ama kifo cha Yesu,
the curtain was cut in sunder.
ile pasia ikapasuka mara mbili.
No were given and granted the access into the Holy of Holies. There is no more curtain. Tell your neighbor, no more curtain.
Mwambie jirani yako hakuna pazia tena.
Now we have direct access into the blessings of heaven.
Sasa sisi tuna uwezo wa kupenya mara moja kwenda kwa Mungu.
And when in Malachi, the preacher says,
Na wakati Malaki mhubiri anaposema, haleluya,
hallelujah. When in Malachi, the preacher says, give.
wakati Malaki anaposema toeni,
Hallelujah. Bring into the storehouse.
leteni kwenye chumba cha Mungu,
He is talking to you and me.
anazungumza kuhusu mimi na wewe.
If he is talking to Israel, he is talking to us also. We are also the Israel of God.
Sisi ni Israeli wa Mungu.
We qualify to obtain the same blessings they receive when they bring into the storehouse.
Sisi tunahitimu kupata baraka ambazo zinaunganika na watu wanaoleta zaka zao kwenye ghala.
Praise the name of the Lord.
Amen.
If you don't understand it like that, you will say that giving is of the law.
Usipoelewa hivyo, utasema kutoa ni kwa sheria.
But if you understand the Bible, you will realize that giving is of faith.
Lakini ukielewa Biblia, utatambua kwamba kutoa ni kwa imani.
Because when Abraham tithed, Moses
Wakati Ibrahimu alipotoa,
had not received the Ten Commandments.
Mose hakuwa ama Musa hakuwa amepokea zile sheria 10.
Hallelujah. But Abraham gave to Melchizedek,
Lakini Ibrahimu akatoa kwa Melkizedeki, mfalme wa Salemu,
the king of Salem, one who is the high priest.
ambaye ni kuhani mkuu,
The Bible says one without end and without beginning.
asiye na mwanzo, asiye na mwisho.
Hallelujah. In Hebrews, as the Bible describes him, is another type of Christ.
Na katika Waebrania inamuita mfano mwingine wa Kristo, asiye na baba, asiye na mama, asiye na baba.
Without mother and without father. Definitely that is Jesus. So Abraham tithed to Jesus.
Kwa hivyo Ibrahimu alitoa dhabihu yake ama zaka yake kwa Yesu.
To Melchizedek, the high priest. The high priest that we have is Jesus.
Na kuhani mkuu tuliye nao ni Yesu.
So today when you give your tithes, you are giving them to Jesus.
Kwa hivyo wakati unapotoa zaka zako unazitolea nani?
But in Hebrews chapter 7, verse number 6, the Bible says we give the tithes, which are supposed to be received by Jesus, we give them to men who die.
Waibrania 7:8 inasema tunatoa zaka zetu na zinapokelewa na Mungu mwenyewe.
Hallelujah. But we give them to men who die.
Lakini tunazitolea wanadamu walio, inasema na hapa wanadamu wapatikanao na kufa kutwaa sehemu ya 10. Waibrania 7:8.
They receive the tithes.
Wanapokea zaka hii
Those who, the men who die,
hao wanaokufa.
they are receiving for who?
Wanapokea kwa niaba ya nani?
They don't even deserve it.
Hawastahili.
But they are receiving it for the sake, on behalf of the high priest, Jesus of Nazareth.
Wanapokea kwa niaba ya kuhani mkuu Yesu Kristo.
Only we are bringing them to the storehouse is that
Tunapoleta kwenye nyumba ama ghala,
they are going to have work there.
itakuwa na kazi pale
The Bible says, into the storehouse.
katika ghala.
Tell your neighbor there is a storehouse of God.
Mwambie jirani yako kuna ghala ya Mungu.
There's a storehouse of God.
Kuna ghala ya Mungu.
The Bible is very clear.
Biblia ni wazi wazi.
Bring all tithes and offerings into the storehouse
Inasema leteni zaka zenu zote kwenye ghala ya Mungu ili kuwe na
so that there may be enough. That means if we don't give,
inamaanisha kwamba tusipotoa hakutakuwa na utoshelevu,
there will be no enough. It is the will of God.
na ni mapenzi ya Mungu, na ni sheria iliyopeana ya kitaua,
It is a divine command. It is divine because Abraham did it.
kwa sababu Ibrahimu alifanya, ni ya kiutaua.
It is divine. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tell your neighbor it is divine to give.
Mwambie jirani yako kiutaua kutoa.
We don't just give to show. Don't just give as a show.
Hatutoi ili tuonekane.
We know when we give, it is going to have an impact in the spiritual realm.
Tunajua ya kwamba tukitoa itakuwa na uguzo katika dunia ya kiroho.
Ask someone who should give.
Uliza jirani yako ni nani anastahili kutoa?
Nimekuambia ni nani?
Hajasema bado.
Who should give? Mimi. Ni mimi. Mwambie ni mimi.
Ni mimi.
Ni mimi.
Ni mimi.
It's me. Praise the name of the Lord.
Amen.
I want us to see the word.
Amen.
See, the Bible is very clear. There is no guesswork in the Bible. Deuteronomy chapter 16.
Hakuna kubahatisha katika Biblia.
Deuteronomy chapter 16.
Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16.
From verse 16. Listen to this one. We have agreed that we are now the Israel of God. There is no other Israel. The Israel that is original, we have already been engrafted through the blood of Christ. We have the same DNA now. Tell your neighbor, we carry the same DNA with Israel.
Sisi tuna chembe-chembe za viumbe hai ndani yetu.
Hapana. Si hivyo. Wewe rudia tena. We carry the DNA of who?
Tuna chembe-chembe za viumbe hai za Kristo.
Hallelujah. We carry the DNA of Israel. That is what I have said.
Tuna chembe-chembe za viumbe hai vya Israeli.
Sema tu DNA. Waswahili bado hawajaweza kufafanua hiyo. Unatafuta. We carry the DNA of Jesus
Sisi tunabeba DNA ya Kristo
because we have been engrafted.
kwa sababu sisi tumepandikizwa.
Now what Israel practices, we can also practice.
Kile Israeli wanachokifanya tunaweza tukakifanya,
But it must be in relation with the word of God.
lakini ni lazima iwe inaambatana na neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
There are some principles we can practice and they will work in our lives.
Kuna vitu ambavyo tunastahili kuviweka maanani na vitafanya kazi maishani.
Why will they work?
Kwa nini vifanye kazi?
Like the principle of giving.
Kama vile
It can work for us.
sheria ya kutoa inaweza ikafanya kazi kwetu.
Amen.
Amen.
The principle of giving practiced by Israel can work for us.
Yaani hiyo sheria ya kutoa ambayo Israeli walikuwa wanafanya inaweza ikafanya kazi kwetu.
That's why it is recommended in the New Testament
Na ndio maana imekubalika katika Agano Jipya na hata katika Agano la Kale.
and even in the Old. Deuteronomy chapter 16, verse 16 to 17, the Bible says, each year, every man in Israel must celebrate these three festivals. The festival of unleavened bread, festival of harvest, festival of shelters. On each of these occasions, all men must appear before the Lord your God at the place he chooses. But they must not appear before the Lord without a gift for him.
Inasema katika Kumbukumbu la Torati 16:16, mara tatu kwa mwaka na watokee wana waume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Wala wasitokee. They should not appear before the Lord without what? A gift for him. Mwambie jirani yako usitokelezee mbele za Bwana mikono mitupu.
Wana wa Israeli, wanaume wa Israeli, tumefanyika wana.
Wanaume. Tell your neighbor we have become sons. Hallelujah.
Amen.
As many as received him, to them he gave power to become daughters.
Kama vile wengi walivyompokea, aliwafanya wana.
Become what?
Wana.
Oh, sons. So now we walk before him boldly as sons.
Tunatembea mbele zake kwa ujasiri kama wana waume.
If you have not married, you better marry here.
Kama
Matthew 22 verse 30. Somebody read for me.
Mathayo 22:30.
We have sons. As many as received him, to them he gave power to become children. Some versions say sons of God.
Kama Vile wengi walivyompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Nasema Mathayo 22:30.
Yes.
Nasema kwa maana katika kiama hawaoi,
Resurrection, there is no marrying nor giving into marriage.
bali huwa kama malaika mbinguni.
But we are going to be like the angels in heaven. Nafikiria mbinguni unaenda kuangalia boyfriend. There is no room. So wewe tazama saa hii utafute.
Hakuna.
Hallelujah. That is why when Jesus saves you, he saves you to become a son of God. Angels, there are no female angels.
Ndio maana wakati unapookolewa na Yesu anakufanya kuwa mwana.
They are only masculine.
Yaani ni watu wa jinsia ya kiume.
They are masculine.
Ni wa jinsia ya kiume.
They are not men. They can only transform themselves to become whatever they want.
Wanaweza wakajibadilisha.
But in heaven, we are going to be like the angels.
Lakini mbinguni
They don't reproduce.
hawazai wala kuzaa.
Female.
Hakuna watu wa kike na
Galatians 3:27. Praise the name of the Lord.
Wagalatia 3:27.
Yes. Men nor female.
Wagalatia 3:27
We are all one in Christ.
inasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, mtu mume wala mtu mke.
Hapana mtu mume wala mtu mke.
Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Nyinyi wote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Huwezi kuja kuonyesha maso katika ufalme wa Mungu. We are sons.
Sisi wote ni wana na nguvu zilizo juu na uovu wa giza, uovu,
Powers. Spiritual darkness. Atrocities. God has given us the power over them all.
na Mungu ametupa mamlaka kinyume nao.
And the power is not physical. It does not require you to go to the gym to fight a demon.
Na hiyo nguvu haihitaji uende kwenye gym.
In fact, you can be slapped a very big slap by a small devil after the gym.
Unaweza ukachapa kofi moja na pepo kadogo sana.
You need spiritual muscle. Tell your neighbor, you need spiritual muscle.
Unahitaji nguvu za kiroho.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So God
Mungu anatuhitaji sisi
wants us the same way He has given us
vile alivyotupatia nguvu, yaani kile alichokiona kizuri zaidi.
His very best. He wants us to give ourselves.
Anataka tujitoe.
Romans 12, verse 1 to 2.
Warumi 12:1-2.
He wants you to begin by giving yourself, not only your money.
Anataka uanze kujitoa wewe mwenyewe, sio pesa zako na hela zako.
The problem with us,
Lakini shida tulionayo,
we want to give. If we insist to give money, you can give us a lot of money, but you go away.
lakini tukisema utoe pesa, unatoa nyingi na unatoroka.
No, you are not available. You may be still member of JCC, but you are not around.
Wewe haupatikani. Wewe ni mshirika lakini haupatikani.
Money cannot work
Pesa haiwezi kafanya kazi kwa niaba yako.
on your behalf. We need money and we need you.
Tunahitaji hela na tunakuhitaji.
Can you read for us?
Acha nisome katika Warumi.
Romans chapter 12, verse 1 to 2. The Bible says what?
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
I beseech you by the mercies of God
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza
that give your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God.
Mungu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
That is the perfect sacrifice.
Maana msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
Be ye renewed in the transforming of your minds,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
that you may know the perfect will of God that is pleasing and good unto him. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Tell your neighbor, give yourself.
Jitoe mwenyewe.
God gave us the very best.
Mungu alitutolea kilicho chema zaidi.
Now, before you give your money, give yourself.
Kabla hujatoa pesa zako, jitoe mwenyewe.
I ask you a question. Who should give?
Niliwauliza nani anastahili kutoa?
Me. What should you give?
The best.
You begin with yourself. Tell your neighbor, begin with giving yourself.
Nianze kwa kujitoa mwenyewe.
Tell them again, this ministry needs you.
Huduma hii inakuhitaji.
Give yourself for the work of ministry.
Jitolee wewe mwenyewe kwa ajili ya kazi ya huduma.
Hallelujah. Piga Yesu makofi. Praise the name of the Lord. Give yourself. We were reading in Deuteronomy chapter 16.
Tumesoma katika Kumbukumbu la Torati 16.
So tell your neighbor you are a son of God.
Ambia jirani yako wewe ni mwana wa Mungu.
Begin to build spiritual muscles. Tell them.
Anza kujenga misuli ya kiroho.
Wacha kusemako wewe ni mwanamke utawezana na huduma. Tell them, build spiritual muscles.
Jenga misuli ya kiroho.
How are they built?
Inajengwa vipi?
In prayer.
Katika maombi.
You see, let me tell you one thing you need to understand. Do you know you can see a little girl casting out a devil from a 9 feet tall man who is being strangled by a demon on the floor? Do you know that?
Yes.
Do you know Naaman?
Unajua kwamba unaweza ukamtoa pepo ndani ya mwanamume mwenye miraba 4 ukiwa mtoto mdogo.
Do you know Naaman was rescued by a maid servant?
Unajua Naaman aliponywa na mjakazi.
That is how spiritual muscles are supposed to be understood.
Hivyo ndivyo misuli ya kiroho inastahili.
Tell your neighbor, don't despise yourself.
Mwambia jirani yako usijidharau.
You are carrying God.
Unambeba Mungu.
Amen. It is not about flesh and blood.
Sio kuhusu nyama na damu.
It is about the spiritual life that you are living.
Ni maisha yako ya kiroho unayoishi.
Amen.
Amen.
Because the Bible is clear. Flesh and blood, they cannot inherit.
Kwa sababu Biblia ni wazi kwamba damu na nyama haviwezi vikarithi ufalme.
Cannot inherit the kingdom of heaven.
Haviwezi vikarithi ufalme.
So if you go to gym, it is good. The Bible says spiritual exercise profits a little, but spiritual profits most.
Biblia inasema kwamba kujijenga kimwili kuna faida kidogo, lakini kujijenga kiroho kuna faida tele tele.
So you cannot exercise to fight a demon.
Huwezi ukaanza kujifundisha kupiga gym ili upigane na pepo.
You can only exercise to fight Muhammad Ali
Unaweza ukapiga zoezi ili upigane na Muhammad Ali ama Mike Tyson.
or Mike Tyson. But Mike Tyson needs a young lady who is full of the Holy Ghost to cast out all the devils of cocaine and madras from his life.
Lakini Mike Tyson anahitaji msichana mdogo aliyejazwa na roho atoe pepo wa kulewa madawa ya kulevya.
Without that, he cannot be delivered.
Bila hiyo hawezi akakombolewa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tell your neighbor, we have a role in the society.
Sisi tuna jukumu katika jamii.
What they cannot do in the physical, we can do in the spiritual life.
Kila uwezo wakafanya katika mwili huu tunaweza tukakifanya katika kiroho.
We build spiritual muscles in prayer.
Tunajenga misuli ya kiroho katika maombi.
The Bible says pray without ceasing.
Neno la Mungu lasema tuombe pasipo kukoma.
Be available in prayer.
Tupatikane kila wakati.
Pray early in the morning.
Omba asubuhi.
Pray in the noontime.
Omba jioni.
Pray in the evening.
Omba jioni.
Amen. Bwana atukuzwe.
Amen.
Another way of building spiritual muscles is being like the Bereans.
Na njia nyingine ya kujenga misuli ya kiroho ni kufanana na Waberoya.
Every time they study the word of God in the house, they go again and they find out in the scripture if whatever they have been stored was so.
Na wakati wote waliposoma Biblia walikuwa wanarudi nyumbani, wanaenda kuangalia yale maandiko waone kama yalikuwa hivyo hivyo.
Some of you live here today, you will take your Bible again on Sunday.
Wengine wetu tukiondoka hapa tutaangalia Biblia zetu Jumapili.
Your muscles, your spiritual muscles will never grow.
Misuli yako ya kiroho haiwezi ikakomaa.
You will remain emaciated sons and daughters of God.
Utabakia kuwa dhaifu kila wakati.
You need to study God's word. You need to have a calendar. You need to have your perfect.
Unastahili kuwa na kalenda. Kalenda ambayo inakuonyesha vile unavyofanya mambo.
Don't condemn yourself with a plan, but make it a regular, a routine to study God's word. That if you don't study, you feel that you are indebted to do it.
Yaani usifanye ni kama inakuhukumu, lakini wengine wetu kama hatujakula chakula cha mchana unashinda ukipiga miayo.
The Bible is the bread of life.
Neno la Mungu ni mkate wa uzima.
I want you to come to a point whereby if you don't study God's words, you begin to yawn.
Nataka ufike mahali ambapo ukikosa kusoma neno la Mungu unaanza kupiga miayo.
Because you miss something in the spirit.
Sababu kuna kitu unakikosa katika kiroho.
Tell your neighbor, begin to yawn from today if you miss the study to study God's word.
Anza kupiga miayo kama hujasoma neno la Mungu.
The Bible wants us to be hungry and thirsty for the word.
Biblia inataka tuwe tuna kiu ya Mungu, njaa.
That's what God wants us to do.
Mungu anataka hivyo.
You want to know more and more.
Unataka kujua zaidi na zaidi.
Hallelujah.
Amen.
How many know the parables of Jesus?
Ni wangapi wetu tunajua methali za Yesu?
Have you taken time to study all the parables of Jesus?
Na watu wangapi wamechukua nafasi kuisoma?
All of them. How many of them do you know? Just tell your neighbor, find out.
Enda ukajijulie.
Don't wait for your pastor to find out for you.
Usingoje mchungaji akuangalilie.
It's good to know.
Afadhali jua.
What does it mean about the prodigal son?
Ina maana gani kuhusu mwana mpotevu,
What does it mean about the 10 virgins?
kuhusu wanawali 10?
Then as you read them, you will get a revelation and a deeper understanding of God's word.
Na unaposoma utaelewa.
Your muscles will begin to grow in God's word.
Misuli yako ya kiroho itakomaa.
Hallelujah.
Amen.
Let me not go deeper in the spiritual muscles because I am in giving. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. How much should we give? Did you read Deuteronomy? Up to verse number 17? Verse number 17 says, all must give as they are able, according to the blessings given to them by the Lord your God. Can we hear that?
Mstari wa 17, kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Amen. Amen. Tell your neighbor, don't give what you don't have.
Usitoe ambacho hauna.
God gave his only son because he didn't have another one.
Mungu alimtoa mwanawe pekee.
Amen. So don't give what you don't.
Usitoe kile ambacho hauna.
Usikuja hapa utoe viatu uende nyumbani miguu tupu. Nimewahi kuona mtu town ametoa kiatu yake akatembea mguu. That is foolishness. Tell your neighbor that is foolishness.
Wewe unaitwa ujinga.
Amen. Tunaingia kwa nyumba unanichukulia TV yako ya pekee. Utaona news na nini? Naleta hapa. The Bible wants you to give in abundance.
Mungu anataka utoe katika utele.
Hallelujah. Comes not, but to kill, to steal, and to destroy.
Mwivi haji ila kuiba, kuua na kuharibu.
But Jesus says, I have come that you may
Lakini mimi nalikuja ili muwe na uzima na muwe nao teletele.
have life. Abundance does not mean your children watch TV to the neighbor's house
Yaani utele umaanishi kwamba utanunua televisheni yako kwa sababu ulitoa kanisani watoto waende waangalie kwa jirani.
because you gave it on Sunday. Piga Yesu makofi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. God gave his only son, but now, as a result of giving his only son, he has received many sons.
Na kwa sababu ya kutoa mwanae wa pekee amepokea wana wengi.
Not many daughters. You harvest what you plant.
Unavuna ulichopanda.
When God planted a son,
Wakati Mungu alipopanda mwana,
he harvested many sons.
alivuna wana wengi wengi sana.
Innumerable. It's not going to be able to count.
Ingewezekana kuhesabu.
Only him knows the number.
Yeye pekee anayejua.
Piga Yesu shangwe. Piga Yesu makofi. Hallelujah.
Amen.
If you want to harvest, you must know how to plant.
Lazima ujue kupanda.
God planted what he had.
Mungu alipanda alichokuwa nacho.
And of course, the Bible is very clear. You will only reap what you sow.
Lakini na Biblia iko wazi, utavuna ulichopanda.
Jesus was sown as a son, so God cannot harvest daughters.
Kwa hivyo Mungu hawezi akavuna wasichana,
He harvested what?
anavuna wana wa kiume,
Sons. Sons.
wana wa kiume mbinguni.
In heaven, there is no marriage. We are going to be sons.
Hakuna kuoa, tutakuwa
Jacob, utatafuta bibi kwa watu. My friend, malizana na yeye hapo. Bwana asifiwe sana. Jacob ananiambia nini? I'm telling you, seek God now. Let us preach the gospel. Hallelujah. How much should we give?
Tunastahili kutoa kiasi gani?
According To your prosperity. Tell your neighbor, according to your prosperity.
Kulingana na kile ulicho nacho.
Because if you have planted well, Jacob, if you plant 1 acre of maize and it produces 1,000 sacks of maize and beans, then person who planted a quarter acre cannot harvest like you.
Yule aliyepanda ekari kwota hawezi akavuna kama wewe.
Praise the name of the Lord. And of course, they might have planted a quarter acre because they don't have much land of inheritance like you.
Na kwa kweli wanaweza kuwa walipanda hivyo kwa sababu hawana.
So don't come here bragging that you gave 1,000 sacks of maize.
Usikuja hapa ukiringa nilitoa gunia 100 ama naongea na mtu
Hello? Am I talking to somebody? Because the person who planted a quarter acre may have given half of what they had.
kwa sababu mtu aliyepanda alitoa nusu ya kile alichokuwa nacho,
May have given half of the produce they got. Maybe they got 100 sacks, they give 50 sacks of maize. And you gave 1,000, but you have given only 10%
lakini wewe umetoa 10 tu, theluthi 10 ya kile ulichopata.
of the sacks. Before God, you have given a lot, but the man who has given 50 sacks out of 100 is the one who has given in plenty.
Yule aliyetoa hicho ndicho aliyetoa kingi kukushinda.
That is the secret of God.
Hiyo ndio siri ya Mungu.
Men have no authority to read what you are giving before God.
Wanadamu hawana ruhusa ya kukiulizia maswali kile ulichokitoa ama kusoma.
Kusoma. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, don't read what I am giving.
Usianze kusoma kile ninachotoa.
I am giving to God.
Namtolea Mungu.
The measure you give,
Yaani kulingana na kipimo unachotoa utapokea.
you will be. Will receive back.
Utapokea.
Pressed down, shaken together, and overflowing.
Imefinyiliwa, imejazwa, imetikiswa, inamwagika. Ukitoa kwa wingi
You receive it plenty.
utapokea kwa utele.
Praise the name of the Lord. Sijui kama mtu anaweza kushake umaskini pamoja alafu overflow. Is it possible?
Inawezekana.
How? How can you shake nothing? How are you shaking? You are shaking nothing to become nothing. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, make sure you put something so that it can overflow.
Hakikisha unaweka
Hallelujah. When God is shaking it,
wakati kinapotikiswa
God is going to make it overflow because you have already, the Bible says He will make it hundredfold.
atakifanya kiwe 100 kwa 100.
But when you give empty, it will be multiplied hundredfold.
Na kama umetoa
So you can imagine empty times 100. How many debts do you have which are empty? 100 but. Bwana asifiwe sana. God help me. Tell yourself, God help me.
Mungu nisaidie.
1 Corinthians chapter 16 verse 2.
Wakorintho wa kwanza 16:2.
1 Corinthians chapter 16 verse
Wa kwanza 16:2.
On the first day of each week, you should put aside a portion of the money you have earned. Don't wait until I get there, then try to collect it all at once.
Inasema 16, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Pastor George atakapokuja. Piga Yesu makofi. Can you read that one again?
Inasema Wakorintho wa kwanza 16:2.
Yes.
Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Kwake. Yes. Amen. Let me read it from my version. The Bible says, on the first day of each week, you should put aside a portion of the money you have earned. Tell your neighbor what you have earned. Not everything. Tusifanye ujinga. Not everything. Bwana asifiwe. And before you give, agree with your husband if you are married. Yes, this is what we have. George gets there.
Usingoje mpaka mchungaji afike.
To push you, to remind you.
Akusukume,
Pastor Becky, Pastor Zipi,
Pasa Zipi, Pasa Beki,
Brother Sunday, asimame hapa akwambie ni wakati wa kutoa. You should be ready standing here because it is the first day of the week
kuwa tayari kwa sababu ni siku ya kwanza ya
and you are ready to give what you have set aside
na wewe uko tayari kutoa kile ulichoweka kando bila kusukumwa na mtu yeyote.
without being pushed by anyone. Hallelujah.
Hallelujah.
Don't wait until I get there and then try to collect it all at once at the end of the month. Usingoje mwisho wa mwezi, in other words. Can you read it?
Inasema siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Yes. Now, at the end of the month is when now you want to bring one.
Hataacha kukujaribu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
So today, when God has blessed you this week, because He is going to bless you.
Hivyo leo hii wiki ukibarikiwa, kwa sababu God will bless you.
Tell your neighbor, God will bless you. If He bless you this week,
Mungu akikubariki wiki hii, hakikisha Jumamosi,
make sure on Saturday, because we are coming here, our first day of the week begins on Sunday.
kwa sababu siku ya kwanza ya juma ni
What you have gathered from Monday to Saturday,
kile ulichokusanya kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi, weka kiwango kimoja, sehemu
put it together, a part of it, a portion. You can present it as an offering or a tithe.
uiweke kama fungu la kumi ama sadaka.
Don't wait until the end of the month,
Usingoje mpaka mwisho wa mwezi,
because the devil will try to make you a thief.
sababu shetani atakufanya uwe mwizi.
Thief comes not but to kill, to steal, and to destroy.
Mwivi haji ila kuiba, kuua na kuharibu.
But Jesus has come that we may do what? He may give us life, give us life abundantly.
Lakini Yesu amekuja tuwe na uzima na tuwe na uzima tele tele tele.
More abundantly. So God wants us to learn the principles.
Mungu anataka tujifunze kanuni.
Set aside. Tell your neighbor, set aside.
Weka kando, weka kando.
Amen. Set aside money.
Weka kando pesa.
If it be motivated by love.
Tunastahili kutoa kwa sababu tumeuishwa na upendo.
Amen. Tell your neighbor we should love one another in this church.
Tunastahili kupendana hapa kanisani.
We should love to do good things.
Tunastahili kupenda kutenda mema.
We should love to practice good works.
Tunastahili kujifunza kutenda matendo mema.
That is why Jesus came and said, love your neighbor as yourself.
Biblia inasema tumpenda jirani yako vile unavyojipenda.
Don't see your neighbor going to sleep hungry and tell them, God bless you. I will pray for you. No.
Usione jirani anaenda kulala njaa ukamwambia enda salama ubarikiwe.
You have to do something. The next is, and by the way,
Na jambo linalofuata ni by the way.
I have something small here.
Kwa taarifa yangu nina kitu kidogo tu hapa.
And the small thing becomes 1,000.
Na hicho kitu kidogo kinakuwa 1000.
I don't mind
Mimi sijali.
saying you are blessed.
Baraka za midomo yetu pasipo matendo.
You cannot eat the blessings of your mouth without action.
Hatuwezi tukala baraka za mdomo pasipo matendo.
One time, a young lady came to me when I was a young evangelist and told me, I don't know what to say, but tonight we are going to sleep hungry again.
Sijui nitasema nini, lakini leo usiku tutalala njaa tena.
She told me this is the third day
Hii ni siku ya tatu sijala.
I have not eaten. Me and my sister, they used to sleep in the same room with another sister. They used to be in the praise and worship team.
Walikuwa wana kikundi cha sifa na kuabudu.
So then with all my stinginess,
Na kujikaza kwangu kote,
I had 100 bob in my
na mmoja peke yake,
I walked away.
na hiyo mkono gamu yangu
I told her, Mungu afanye nini?
atawashughulikia.
Akubariki na atakusaidia. Utapata hotel. Well, then I went with my brother. The brother.
Ilikuwa saa 12 jioni, nikaenda kwa nyumba,
Then I went to the house. I ate my supper without peace.
nikala chakula changu cha jioni pasipo amani.
It was 7:30.
Saa 1:30 sauti ikaja, nipe chakula nile,
Another voice came. Give me something to eat. We have been hungry.
tumekuwa na njaa.
This is the third day.
Hii ni siku ya tatu, hatuna kitu ya kula.
We have nothing to eat. I did not sleep.
Sikulala,
I took the 100 bob,
nikabeba 100, nikarudi, nikaenda bila kumwambia mtu yeyote.
turned around, went back without telling anyone. And I found them seated outside,
Wameketi nje na njaa na hawana chakula,
still hungry and having no food. Because I had disobeyed.
kwa sababu nilikosa kutii.
I gave the 100, the only 100 shillings that I had.
Nikatoa hiyo 100 niliyokuwa nayo.
That was in 1998.
Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 98.
100 bob ilikuwa pesa mob. So tell your neighbor, you have food to eat.
Mwambie jirani, una chakula chakula,
Don't allow your neighbor to sleep hungry.
usimruhusu alale njaa.
Even if you only have 100 bob, give them.
Hata kama uko na 100 mpe.
Baki hivyo, Mungu atashughulika. Because already, the reason why you have the 100 bob, it is plenty. You have some food in the store. Yeah, that's why you have it.
Ndio maana haina kazi.
Haina kazi. You can balance the equation. Your neighbor will eat and you will get more money. Because what?
Jirani yako atakula na atapata pesa nyingi,
You only harvest what you plant.
kwa sababu unavuna ulichopanda.
Amen.
Amen.
Now after that one brother, I had given him 1,000 and he had failed to pay me. Alikuwa amekataa kunilipa.
Na baada ya hiyo kuna ndugu nilikuwa nimempa deni ya 1,000.
Kila siku ananiambia, naambia niko na shida nyingi sana.
I have so much trouble.
Unajua kuna watu wako na shida kwa sababu wewe ni mgumu kutoa. Uliwapea pesa na wakashikwa na shida zaidi. Because you are a hard person, you don't like to give.
Kuna watu wamepata shida kwa sababu yako, maana wewe ni mgumu kuonekana.
Unawapatia pesa na unaanza kuwaambia unipatie na mazao. Itakuja kuje na 50. Unapatia mtu 1000, unamwambia ukirudisha rudisha na 50 juu. Because you are, wewe ni mgumu. I'm sorry kama nimekanyanga kidogo. Now, this man, the following day, taught me, by the way, this week I remembered I have been with you 1,000 now for 1 year.
Nimekumbuka hii wiki kwamba nimekuwa na 1,000 hapo kwa mwaka mzima.
And tomorrow,
Lakini kesho.
I am going to the bank.
Amen.
Nikapata fare ya kukuja ushago, kwenda ushago, ya kwenda na kurudi, na nikabaki na change ya kununulia my mom chai. That money was a lot. Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, because of planting 100, I recovered
Kwa sababu ya kupanda 100, kile nilipoteza ni
what had been lost. There are many things that are not working out in our lives because we are stingy believers.
kuna vitu vingi havifanyi kazi maishani, maana sisi ni mikono gamu.
Don't give because pastor has said you should give.
Usitoe kwa sababu mchungaji alisema tutoe.
Give because it is a divine command from God.
Toa kwa sababu ni sheria ya kiutauwa,
Because some may give an authority for you to give in a subtle manner.
kwa sababu hiyo inaweza ikakufungulia milango ya kutoa kwa ujanja.
Some will try to force you to give in a subtle manner.
Au kuna wengine wanaweza wakakushawishi kutoa kwa njia ya ujanja,
But know that the word of God is clear about giving.
lakini jua ya kwamba neno la Mungu ni haki
It is divine to give to God.
na ni sawa, ni wazi kuhusu kutoa.
Sometimes I say this.
Na wakati mwingine nasema hivi,
When a soldier is firing a bullet,
wakati askari anapoachilia risasi, wanapiga hiyo risasi na wanafuata kuona kama hiyo risasi imegonga kile alichokusudia.
they fire and they follow through to see if the bullet has hit the target. Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, in the issues of faith,
Kwa mambo ya kiroho hatufuati, tunamwamini Mungu.
we don't follow through. We trust God that what we have given, He is going to use it to accomplish
Kile tumetoa atatumia kutimiza makusudi yake.
His mission. Praise the name of the Lord.
Amen.
That is why the flesh is not like the spiritual.
Ndio maana mwili si kama mambo ya kiroho.
In the physical, you must follow through for accountability to know you gave your wife 1,000 bob. Na anakwambia hana kitu jioni. What happened?
Nini kilitokea?
Lakini si kwa vita, pole pole. Bwana asifiwe sana. But in the kingdom of God, spiritual things are spiritually discerned.
Lakini kwa ufalme wa Mungu Vitu vya kiroho vinaeleweka kiroho.
If there is any issue in your giving, you will discern it spiritually.
Kama kuna hali katika utoaji wako, utaijua kiroho.
Bwana asifiwe sana. I want to advise you.
Ninataka nikupe shauri.
In spiritual giving, we don't follow through like the soldiers.
Kama vile umetoa katika kiroho haufuati kama vile
Just like the same way the spiritual soldiers don't fight physical.
askari wa kiroho hawapigani kimwili.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Give
Kwamba kile ulichotoa
is going to fulfill his purpose.
kitatimiza makusudi.
Piga Yesu makofi.
Amen.
First John chapter 3 verse 6.
Wakorintho wa kwanza 3:16.
First John chapter 3 verse 16 to 18. Then let's stand upon our feet. Ukishapata hapo niambie.
Yohana wa kwanza 3:16 inasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Amen. Continue 17.
17. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
18.
Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
19.
Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake.
Amen. You have heard very clearly. Yaani kama tutatoa, utamwona mtu ako na shida na ukose kumsaidia, na ila hali wewe mwenyewe unazo kwenye mfuko. Tutapataje kuonyesha upendo wa kweli kwa namna hiyo? Bwana asifiwe sana. Just stand upon our feet as we wind up the first service. I cannot finish. We have another dose. That is the first dose. We call it first service. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Just ask God to help you to do His will concerning anything that requires you to give your substance. Ask God to help you to do His will. Sometimes the will of God is diverted in our lives because we fail to obey His word. Thank you, mighty God. Where is the choir? Glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, Lord. We give you glory, Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. Again. We give you glory, Lord, as we honor Asante kwa mafunzo yako, asante kwa kutuelimisha. Naomba neno hili likaoteshe mizizi ndani yetu, kaweze kuelewa ufahamu huu wa utoaji kama vile ulivyotoa mwanzo, nasi kama wanao tukaelewe matendo haya ya roho na kuyafanya na kutii na kutimiliza kama yalivyo maandiko. Namkemea mharibifu ambaye huja kuiba, kuua na kuharibu katika jina la Yesu. Hana nafasi katika mawazo yetu, hana nafasi katika maisha yetu. Bwana, ukabariki nia zetu na mawazo yetu, tufanane na wewe. Tubariki katika ibada hii na ukayatende mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu tumeomba.
Amen.
Amina. Andaa sadaka yako nzuri katika ibada ya kwanza tukaweze kumtolea Bwana. Now that we are giving, just prepare a good seed, a good offering. If you are tithing, you can tithe in the first service. In the mighty name of Jesus. Somebody give me an envelope. If you are giving via M-Pesa, you can ask for an envelope. Write the M-Pesa code according to the way you are purpose to give. You indicate the M-Pesa code there. And the type of giving. The type of giving. It is offering, if it is tithe, if it's love offering, thanksgiving, development offering, you can tick there because we have an option to tick whatever you want to give to the Lord. And even the Bible here is written very well. 2 Corinthians chapter 9, verse number 7 in the envelope. Every man according as he purposes in his heart, so let him give. For God loves a cheerful giver. So just give what you are purpose to give.
Tuwashangilie wanakwaya wetu hapo, wanafanya vizuri. Amen. Glory be Jesus. We want to pray for the offerings. And anyone who is giving your tithe, you may come forward. I have just received a tithe from Joyce Ndano in diaspora. She has just sent a tithe right now. And I have filled the M-Pesa code for her. We are faithful believers. Amen. Bwana asifiwe sana. So when you pay your tithe, whether online, write the code on the envelope. Don't worry about that. And then you come stand before this altar. So I pray with you. May I receive your tithe, Pastor? Shalom. You receive your tithe. Shalom. And to speak a blessing. Just stretch forth your hands. Let's be a blessing to them. Father, I thank you because of the families represented by these dear ones, even the family of your pastor. Thank you, Lord. I speak the blessings which make rich and add no sorrow. And I speak multiplication upon multiplication upon the work of our hands. The mighty name of Jesus, there will be nothing to consume your work. There will be nothing to stop the work of your hand. There will be nothing to stop your generation from developing, from adversity. May the Lord bless every idea that you have. And may every idea that you have may be made multipliable. May it become prosperous. In the mighty name of Jesus, I bless you when you go out and when you come in. I bless you when with the work of your hands. I declare the blessings that will make you rich, make you rich and add no sorrow. I declare that you are blessed according to the book of Malachi. Death, end but not tail, according to Deuteronomy. May you receive every right hand blessing that comes from the Father. In Jesus' name I have prayed. Amen. Father, we thank you for every offering that has been given at this altar by your children. I ask you to bless them. May you remember them all. May you meet them at the point of their needs. In the mighty name of Jesus. Let the wicked one be defeated. Let everything that is evil that has been planned against you be defeated in the name of Jesus. Enjoy the prosperity that comes from God. In Jesus' name we pray. Say amen, amen, and amen. God bless you.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Nataka tuweze kwenda katika kipindi kingine na Mungu atawabariki. Choir, you can have your seat. And God will bless you. Amen. I want to recognize the visitors in the house because I know we have visitors in the first service because they might want to go. I want to recognize the visitors. If it is your first time to be here, can you please stand? And God will bless you. Amen. You tell us your name, where you are coming from, and if we shall be with you, or you say something, and if you are born again. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina ni Josephine Linet, mzaliwa wa Uganda. Nafanya kazi Kitui, nikiwa Kitui naombea JCC, nikikuja huku nimetafuta hapa.
Amen. Amen.
Ninashukuru Mungu, nimeshukuru church yenu ni poa, pastor yenu ni mzuri, Mungu ambariki na ampee nguvu, asisimame aendelee hivyo hivyo, na baraka za Mungu ziwe naye.
Amen. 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 So, hujatuambia kama unarudi Kitui ama bado unaendelea kuwa nasi.
Kwa saa hii naenda Uganda, then nikirudi nitakuwa pamoja na yeye.
Amen. Amen.
That's not the way we do it here in JCC. Sijaona mtu ambaye amesalimiwa mwanadada. Sijui kwa nini na venye tuko na wanadada wengi mahali kwa hii kanisa yetu. Tafadhali mtu amkaribishe hapa JCC. Ahisi ako katika uwepo wa Mungu. Amen. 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 Now we want to end our first service. I don't know if we have anything else to do now. I want us to end the first service. We want our viewers.